Kauli inaonyesha kwamba wanahitaji jambo na hii kauli mimi nataka wachukue wote, wachezaji na mashabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, anavyokuwepo pale, kile ambacho atakifanya ndicho ambacho kitaenda kuwashawishi wachezaji wafanye vizuri zaidi au wafanye vibaya zaidi. Kwa hiyo shabiki kama shabiki anapaswa kuchukua slogan na kwenda nayo uwanjani. Kwanza imhamasishe kwenda uwanjani, pili ikamhamasishe kuimba pale uwanjani, ili mashabiki, ili wachezaji wafeel ile vibe pia wachezaji wafeel vibe la mashabiki wao. Lakini upande mwingine iende pia kwa wachezaji, kwa maana wachezaji wasiishie tu kwenye kusikia slogan ambayo imetolewa na aliyekuwa msemaji wao, lakini lazima waifanyie kazi. Kwenye kuifanyia kazi ni performance wise lazima iwe juu na technical bench pia lazima hakikishe kwamba watengeneza mpango mkakati mzuri kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Hakunaga slogan mbaya, ila ubaya wa slogan utakuja kwa namna mtakavyoitafsiri nyie. Mkitafsiri positive mtapata kitu positive, mkitafsiri negative mtapata kitu negative. Lakini all in all tunaenda pale watu wanaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matokeo Yanapatikana.
yawe mazuri.